Nataka tuniunge mkono ile mheshimiwa wamesema, hii nchi ni yetu, na wale walitangulia kutengeneza, wale walipigania uhuru wa nchi walikuwa na mpango mazuri sana. Wale walianza kuongoza kama Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta alikuwa anasema tupigane haki ya mambo tatu: kuondoa ujinga, umaskini na magonjwa. Mmoja akaingia akasema tuweke upendo na umoja. Rafiki yangu Uhuru akaingia na Kibaki. Kwanza nataka nishukuru sana Kibaki. Mimi nikiwa ni mtu ambaye nimekaa hiyo nyumba kwa muda, yule alifungua na kuleta maendeleo hapa, na anasema kila siku mchana mbele ya Mungu, yule alikuja akabadilisha Kenya iwe Kenya ambaye watu wanapenda ni Mzee Kibaki. Nakumbuka wakati mwingine stima ilitolewa Turkwel, step down yake iliwekwa kule Lessos, hapa ikawa kisa mali, lakini Kibaki ilikuja ndio akatoa hapa Turkwel na kuzungusha stima Turkwel, na akaleta mambo mengi, hata hii mambo ya basari tulianza wakati wa wakati CDF tulianza wakati wa Kibaki, tukaanza na 6 million, saa hizi tuko na 130 something. Nafikiri kwa wakati wake tukaenda zaidi. Wakati alimaliza, sisi tukafurahi, tukafikiria sasa, kwa sababu tunajua mtu anaitwa Uhuru Kenyatta, tumetembea na yeye hapa kabla hatujapata MP. Wakati alikuwa anatembea, tulikuwa na tumaini kwamba huyu jamaa atazidisha kuliko ile wazee walitangulia. Kumaliza ya kwanza alifanya vizuri, kwa sababu alikuwa anashirikiana na wajumbe. Hata ile Jubilee wakati huo ya TNA na URP na sisi wale wakanu wale tulienda kusaidia, tulikuwa na mkutano Beach Parliamentary Group tukidiscuss tutafanya nini. Ndipo Mheshimiwa Deputy President akakaribia sasa, yeye alipewa jukumu kwa sababu yeye ni mtu wa mkono. Mimi nimekuwa headmaster na nimekuwa deputy headmaster wakati mwingine. Ni deputy ndio anafanya kazi mingi kuliko headmaster. Sasa yule deputy alipewa kazi, ndio sisi akakuja kutufungulia mambo ya hii mabarabara ya lami yote. Ilianza 2013, si 2017. Sasa kufika 2017 tukafikiri sasa hii jamaa anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta atapeleka sisi vizuri. Kumbe hatukuchagua mtu, tulichagua shetani. Mimi sijui ni nini ambaye ilibadilisha yeye kichwa. Ile urafiki tulikuwa nayo imepotea, hata kuonana peke yake inakuwa ngumu. Sasa ni matisho za yote, hata mtu kidogo chela kama hii mwenzetu ambaye Gachagua ambaye ameenda leo, naitwa nani? Yes, mwenye ameenda leo kotini kwa vitu ya zamani, si ya jana. Sasa mimi nilienda juzi yangu bado naendelea kesi ya ati tarehe 20 mwezi wa 4 2017. Walikuwa wanafanya nini mwezi wa 4 mpaka nikachaguliwa mwezi wa 8? Walikuwa wanafanya nini hiyo mwaka yote mpaka juzi? Sasa wakati tunapiga kelele bila watu wanaangamizwa, ndio wanaanza kuleta. Naambie leo fungia break hapo na kuachana naye. Tunataka uretire, enda hesabu mbuzi yako, ng'ombe yako nyumbani, tumekutembelea kama rafiki na wale wengine. Hapana hangaisha watu. Asanteni sana.
Manifesto ya William Ruto ina resonate vizuri sana na mambo ya West Pokot. Kama vile tunavyojua ya kwamba West Pokot ni county ambayo ilibaki nyuma kwa maendeleo. Wamama wako chini, vijana wako chini, wananchi wote wa West Pokot wako chini kwa maendeleo na kwa elimu because of our geographic setting. Kwa hivyo nataka niseme hivi, ile manifesto ya Deputy President ambayo amesema ya kwamba Anatumia bottom up economic model. Nadhani ya kwamba hiyo itafanya kazi vizuri na wakaaji wa West Pokot, kwa sababu tuinuliwe uchumi. Sisi hatuhitaji vyeo, sisi hatuhitaji viti, na tunajua ya kwamba even our population ya West Pokot County, wale ambao wanapiga kura kwa wakati huu tuko na voters 300,000, na ninajua kwa mambo ya negotiation ya positions we may not make it because of our numbers. Kwa hivyo yule rais ambaye ataongelea kuinua watu wananchi kutoka chini kwenda juu, huyo ndio West Pokot watasimama na yeye 100 kwa 100. Kuanzia 2017 wakati tulikuwa na shida, Wapokot walikufa sana kwa sababu ya landslides. Mimi kama mama wa West Pokot County nilikasirika na tulilia kwa sababu tulipoteza watu zaidi ya 200, lakini hatukuweza kumwona rais wetu ambaye tulimpigia kura 2017. Lakini kwa upendo wa watu wa West Pokot, Deputy President aliweza kutembea West Pokot na kuwapa wamama support 100% kwa shida ambayo walipitia. Mama, niaba ya vijana, niaba ya walemavu na watu wote kwa ujumla, nataka nipongeze constituency ya Kiambaa kule Kiambu County kwa kuweza kumchagua mbunge wa UDA kwa kura 100 kwa 100 kwa niaba ya wakaaji wa West Pokot. Na nataka niwaeleze Wakenya wote ya kwamba ile kazi ambayo ilifanyika Kiambaa pale Kiambu, hiyo constituency ya Kiambaa, nataka niwaeleze hao watu wa Kiambaa ya kwamba hamko wenyewe. West Pokot ni Kiambaa pia katika nchi ya Kenya. Sisi pia ni supporters wa William Samoei Ruto 100 kwa 100. Na tukiwa hapa hivi sasa, naibu wa rais amefanya kazi mingi sana West Pokot County. Mimi mwenyewe pamoja na wabunge, kazi ambazo naibu wa rais ameweza kutembea West Pokot County tofauti na wale washindani wake katika mashindano ya kung'ang'ania kiti cha urais 2022. Washindani wake wote hawajawahi kanyaga West Pokot County kuanzia 2017 hadi leo, hawajawahi kanyaga West Pokot. Hata